Wafakihata wa abba, kisha Mwenyezi Mungu anatuambia na matunda. Subhanallah, matunda. Sasa angalia matunda mbalimbali, na tutakwenda tunagusia polepole taratibu baraka za kila tunda. Leo unaweza ukazungumzia ruman ambao ni komamanga iliyozungumzwa ndani ya Qur'ani. Hapa tumezungumzia zaitun, tumezungumzia nakhla, maana tumezungumzia tende. Kila matunda utayakuta Mwenyezi Mungu aliyapa baraka. Baraka ni nini? Ni hizi elementi ambazo ni lishe yako. Angalia, kuna zile zenye kuwa na calcium, kuna zile zenye kuwa na magnesium, kuna zile zenye kuwa na phosphorus, kuna zile zenye kuwa na chuma. Kuna kila tunda Mwenyezi Mungu alilipa baraka zake. Wewe mwanadamu uko unaangalia unashindwa kula matunda. Kwani matunda yaliumbwa kwa ajili ya nani? Sasa hautaki kula matunda ambayo yana vitamin C. Aghlab ya matunda yote yana vitamin C, pamoja ukiongeza na zile mboga mboga. Ikiwa wewe hutaki kula vitamin C, rafiki yangu, lazima utamwona daktari tu. Kisha atakuandikia, alo, tatizo lako nini? Sijui naumwa, sijui miguu inauma, sijui joints zangu huku kwenye maunganio naumwa, nafanya nini? Daktari anakuangalia na kupima. Mwisho anakuambia, alo, ngoja nikuandikie. Ukiangalia kakuandikia vitamin C, nenda kanunue. Tatizo lako huli matunda. Hauli matunda ndugu yangu, tatizo hilo. Kwa hivyo akasema Mwenyezi Mungu na ile abba, manake ni yale majani ambayo taban yale majani yatakuwa ni malisho ya wanyama na kadhalika. Akasema mataa lakum wa lian'amikum. Kwa hiki ndicho chakula chenu ambacho kinawapa uhai, kinawapa raha, kinawapa furaha, kinawapa ule uhai nyinyi na ile mifugo ambayo mnaifuga nyinyi. Na ile mifugo taban ni chakula chetu. Kwa hivyo kila kitu kinatoka ni ndani ya udongo. Yani minha khalaqnakum, tuliwaumba kutokana na udongo. Wa fiha nuidukum, kisha mtakufa. Mwili mzima utapukutika, utarudi ndani ya udongo, na kisha tutawafufua kutoka ndani ya ule udongo. Sasa ukiangalia masuala haya ya lishe ni kitu muhimu sana, na nataka pia nikupe tu mfano mdogo. Angalia ndani ya mwili wa mwanadamu. Ndani ya mwili wa mwanadamu kuna kitu ambacho tunakiita kwamba kinatengeneza kwa ukubwa mwili wa mwanadamu ni collagen. Collagen ni protini ambayo unaikuta ndani ya ngozi. Ikianza kupungua ndani ya ngozi ndio unamwona mtu anazeeka, yani ngozi inajikunyata, inakuwa haina tena nguvu, sura inakuwa makunjo makunjo kwa sababu imepungua. Unaona miguu inaanza kukuuma sasa, joints zinauma kwa sababu huna collagen, imepungua ndani ya mwili. Maumivu kila sehemu kwa sababu collagen ni protini iliyokuwa nyingi zaidi ndani ya mwili, kwa sababu unaikuta ndani ya mifupa, ndio inatengeneza mifupa. Na ndio maana ukitaka collagen nzuri, hapa tunapeana pia fikra kidogo kwa haraka haraka. Ukitaka kupata collagen, nenda kanunue mifupa huko bucha, nenda katokose sana, chemsha kuanzia asubuhi mpaka jioni. Alafu ongeza kidogo na kama vile vinegar au ongeza kama vile ndimu, itatoka ile, alafu utapata ile supu yake ile unakunywa, basi unasikia kama ulikuwa na ngozi inauma, unasikia ngozi, basi unaanza kupata ahueni, unaanza kupata nafuu kwa sababu ile collagen inapatikana katika ile mifupa. Kwa hivyo ni ile collagen ambayo iko ndani ya mifupa, alafu Mwenyezi Mungu anakuja akaweka na kitu cha pili ambacho ni calcium ambayo inakuja inaingia, ile tunasema calcium ambayo inaingia ndani ya mifupa hapa ni calcium phosphate. Kwa hivyo kunahitaji phosphorus. Hivi vitu vikiingia ndani ya collagen, calcium phosphate, kwa hivyo unahitaji phosphorus, calcium, unahitaji ile collagen ni protein, vinatengeneza ile mifupa yako.